Pride.
Lakini changamoto iliyotokea ni moja, kwamba zimamoto walipigiwa simu mapema toka saa 8:30, 8:30 mpaka saa 9, na hatimaye mmoja katika wafanyabiashara akawafuata kule ofisini kwao, wakawa wamekuja onekana kwamba shoti katika chumba kimojawapo. Ukiangalia pale pale nje kuna hapo kuna tunaona kumeungua sana, lakini wenyewe wanakuambia hiki chumba, kuna chumba huko ndani ndipo ilipoanzia ku shoti, lakini mpaka sasa hivi bado moto unawaka, pamoja kuwa mezima, lakini bado moto unawaka.
Karibu. Mimi ndo mmiliki wa mmoja wa wafanyabiashara tuliounguliwa. Mimi nilipigiwa simu kwenye saa 9 nafikiri kwamba hapa bwana kuna moto na majirani. Tukawahi tukaja hapa, tukafika tukaenda fire. Lakini TANESCO walikuwa watu wazuri maana waliwahi mapema, wakafika wakakata umeme tukaenda. Mimi mwenyewe mlinzi aliwahi fire alienda na mimi pia nikaenda. Lakini fire wamechelewa sana kufika hapa. Ndio wamesababisha tumepata hasara kubwa sana kama hivi. Hasara kubwa mno. Maana hii ilikuwa supermarket, duka kubwa mno. Lote limeteketea kama mnavyoona.
Mimi naitwa Johari Ramadhani. Nimepigiwa simu saa 9:30 kwamba jengo la JJ linaungua. Nimefika hapa mimi saa 10, kila kitu kimeisha. Yaani sielewi, yaani sielewi.
Taarifa nimepata saa 10, kuna bodaboda alikuwa anapita hapo, ananifahamu, akaona ofisi yangu inateketea kwa moto, akanipigia simu. Muda ule ule nilifika, nikakuta kuna gari la zimamoto, japo changamoto ilikuwa ni maji. Ile gari iliishiwa maji, wakati wanaenda kujaza maji huku moto ukaendelea kuteketea, kwa hiyo kila kitu sijaweza kuokoa hata kitu kimoja. Kwa haraka haraka ni vigumu kutokutambua thamani iliyopo, lakini nina vitu vingi, kwa sababu anayejua vitu vya aluminium na welding ni vitu ambavyo vina thamani nyingi. Kwa hiyo yani kiasi fulani sio chini hata ya milioni 20, hata mashine zilizopo zote
Zimeteketea.
zimeteketea kwa moto, yani sijaokoa hata kimoja. Ushauri wangu wa zimamoto wenzetu, inatakiwa waongeze juhudi na nguvu kwenye swala hili la moto, maana wamefika, gari lenyewe lilikuwa moja. Tunashangaa sisi watu tuliopo mjini na watu walioko vijijini watapata shida zaidi, maana sisi tegemea tupate hata magari mawili au gari moja lingekuwa na maji mengi lingesababisha, lingeweza kusaidia ili kuzima moto kwa haraka.
Taarifa kuna afande wa Tigo ndo alikuja kutuambia, tukaja tukakata umeme, ndio watu wa kwanza kufika. Chanzo hatuwezi kujua kwa sababu mara ya kwanza moto ndio ulilipuka kwa juu kwa wakati mmoja, ulilipuka juu. Baada ya kulipuka juu ndio tukaja kuangalia, ulianzia moto nyuma, kwenda kuangalia mbele umeme unawaka, nyuma umeme unawaka. Tukaenda kuzima umeme.
Kwa majina naitwa Mrakibu Martin Nyambala, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Shinyanga. Leo majira ya saa 9:51 tulipokea taarifa ya wito wa tukio la moto maeneo ya karibu na ofisi za TRA, mkabala na ofisi za TRA. Kwanza tulipokea kwa njia ya simu na askari na kikosi kwa ujumla kilitoka hapa kama dakika 3 baadaye kwenda kwenye eneo la tukio. Tumefika hapo, wapambanaji wamekuta tayari moto ulishasambaa maeneo mengi ya jengo, na ni jengo ambalo lilikuwa lina maduka upande wa mbele, lakini pia kulikuwa kuna guest house upande wa nyuma. Moto inavyoonyesha umeanzia katikati ya jengo husika, na wapambanaji wamepambana kadri inavyowezekana na tumefanikiwa kudhibiti moto, lakini baadhi ya maduka yameteketea, ambapo maduka 7 yameteketea na maduka 6 tumefanikiwa kuyaokoa katika jengo ambalo lilikuwa lina maduka 13. Upande wa gesti kumebaki kwa salama, lakini pia tumefanikiwa kuzuia moto usielekee katika maeneo ya jirani, ambapo jirani na eneo hilo kulikuwa kuna filling station.
Changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye eneo la tukio, kwanza inaonyesha kwamba tukio lilishaanza muda kidogo kabla taarifa haijatolewa. Kwa hiyo tayari moto ulishasambaa maeneo mengi ya jengo, na kwa kuwa moto ulikuwa tayari ushakuwa mkubwa, imetuia ngumu kidogo kulidhibiti kwa wepesi, ukilinganisha pia na mazingira ya nyumba yalivyo. Entrance tumeiona pale ya kuingia, eneo la kuingilia lilikuwa ni korido moja ambapo sasa inatakiwa zana mipira ya kuzimia moto ipitishwe hapo, lakini maeneo mengine hayakuwa yakifikika kirahisi. Hata hivyo tunafurahi kwamba tumefanikiwa kuokoa kilichowezekana kwa maana ya hayo maduka 6, lakini tunasikitika kwamba tumeshindwa kuokoa maduka 7 ambayo tayari yalikuwa ameshashika moto kwa sehemu kubwa. Naam. Chanzo cha moto mpaka sasa bado hatujakuwa na jibu la moja kwa moja kwamba ni nini, isipokuwa kwa taarifa ambazo tumezipata za mmoja wa wamiliki wa maduka ni kwamba eneo ambalo inasemekana moto umeanzia ni eneo ambalo hakuna switch au socket ya umeme, na mhusika ametueleza kwamba anapofunga duka lake huwa ana zima main switch. Kwa hiyo mpaka sasa tunashindwa kusema moja kwa moja kwamba tatizo labda itakuwa ni chanzo cha umeme, lakini mpaka tujiridhishe kuhusu hilo. Yawezekana main switch ikawa ilizimwa, lakini kwa kuna outbreak ya umeme maeneo mengine, labda short circuit na nini. Kwa hiyo tukifanya uchunguzi wa kina tunaweza kusema moja kwa moja kwamba tukio limesababishwa hasa na kitu gani.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.